Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo ni Jumatatu, juma la 4 la mwaka A wa Kanisa. Dhamira kuu ambayo inatuongoza siku hii ya leo, tuhubiri habari njema kwa watu wote. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapokumbushwa wajibu wa kutangaza habari njema kwa watu wote wanaotuzunguka kwa maneno na matendo yetu kama wabatizwa. Habari njema ni neno la Mungu. Neno hilo tulishike kikamilifu kwa maneno na matendo. Ndio maana maandiko matakatifu yanatukumbusha wajibu huo kwa njia ya mtu mwenye pepo mchafu ambaye baada ya kutolewa pepo mchafu na Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda kuhubiri katika nchi yake mwenyewe ambayo ametoka. Akienda kulihubiri neno la Mungu, watu wanamshuhudia na wanamuona kweli huyu alikuwa na pepo mchafu, lakini ameweza kupata uponyaji. Anamtangaza Kristo Yesu kuwa ndiye Mwokozi wa maisha yake na kumfuata mwana wa Mungu katika maisha yake. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukajiuliza, je, nasi tunamtangaza Kristo katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika familia zetu? Au tunakuwa na hofu hatumtangazi kikamilifu ndani ya maisha yetu? Hata wakati ambapo tu unakula chakula, basi jaribu hata kupiga ishara msalaba, yaani kumtangaza Kristo ndani ya maisha yako kama mbatizwa. Ndugu zangu wapendwa, tunaambiwa enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubirini habari njema ambayo kwamba yeye anapokea uponyaji. Uponyaji huo Mwenyezi Mungu amemrehemu. Katika kumrehemu kwake, basi tunaona uso wa Mungu ndani ya mwanaye mpendwa. Kumbe ndugu zangu wapendwa, Mungu mwenyewe ni mwenye huruma na huruma yake haina mipaka. Kumbe tunaitwa kwake Kristo Yesu ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Tunamwona Kristo Yesu mwana wa Mungu anamrehemu aliyekuwa na pepo. Katika maisha yetu tunaitwa tuikimbilie huruma ya Mungu ambayo haina mipaka, kwani Mungu Mwenyezi anaturehemu tunapomkimbilia ndani ya maisha yetu sisi kama wanadamu. Tujiulize, je, tunaikimbilia huruma ya Mungu katika maisha yetu tunapokutana na vikwazo mbalimbali? Je, tunaikimbilia huruma ya Mungu tunapokutana na magumu mbalimbali? Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kwamba wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake. Kumbe baada ya pepo kutoka, tayari huyu mtu anakuwa na akili timamu. Alipokuwa ametawaliwa na pepo, basi yeye tayari hakuwa karibu na Mungu. Lakini Kristo Yesu anapomponya, ndipo Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia neema yake ya pekee na mapaji yake saba, ili tuweze kukaa na kumvaa Kristo ndani ya maisha yetu, ili tusiweze kusongwa na mabaya, lakini pia tusiweze kusongwa na mapepo ambayo yanapenda kumtawala mwanadamu kama ishara ya shetani akitafuta kuweza kuwaangamiza wanadamu.
Katika maisha ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa, Kristo Yesu anamrudishia akili yake kijana yule ambaye alikuwa na pepo. Hivyo tunaalikwa tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutawala maisha yetu kwa ubatizo wetu, nasi tumtangaze katika maisha yetu kwa kuhubiri neno lake na kuliishi katika matendo yetu, lakini pia katika nyakati zote za maisha yetu. Tunaitwa kuwa watoto wa Mungu. Na katika huo ubatizo wetu, basi sisi sote tumefanywa watoto wa Mungu kama huyu ambaye ametolewa pepo. Katika kutolewa kwake pepo amekuwa mwana wa Mungu. Nasi katika ubatizo wetu tumekuwa wana wa Mungu, tumefanana na Mungu mwenyewe ambaye ni sura na mfano wetu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.